Back in the days, Septemba 17, 2021, ulimwengu wa filamu ulilipuka mara baada ya director Hwang Dong-hyuk kuja na filamu ambayo aliiandika yeye mwenyewe kwa ajili ya wapenzi wa filamu za horror and thrillers. Kumbuka, the story behind inaelezwa wakati Hwang Dong-hyuk anaandika filamu hii, madirekta wengi wa Korea walionyesha kutokukubaliana nayo na wakaikacha wakiona kwamba haitouzika kwenye soko lao, lakini kupitia Netflix mwaka 2021 ikawa released rasmi na kuvunja rekodi nyingi ambazo ziliifanya kuwa moja kati ya filamu ambazo zimewahi kuitikisa industry ya filamu duniani. Kumbuka filamu hii bwana ilitengenezwa kwa US dola milioni 21 tu, lakini ajabu ni kwamba ikaja kuingiza takribani US dola milioni 900, kitu ambacho kiliwashtua wadau wengi wa filamu. Filamu hii ilikuwa na mvuto mkubwa kutokana na stori yake kuhusisha umaskini ambao unapelekea watu wengi kujiingiza kwenye hatari kubwa ya maisha yao, lengo tu kuweza kupata pesa. Waigizaji kama Lee Jung-jae, Park Hae-soo, Wi Ha-joon, Ho In-jun pamoja na Anupam Tripathi na wengineo walionekana kuwa moja kati ya watu ambao walitokea katika hali za chini za umaskini, kitu ambacho kiliwasababisha kuingia kwenye mchezo hatari uliohusisha wachezaji takribani 456, wote wakishindania 1 bilioni 45.6 ambazo ni sawa na pesa za Kimarekani milioni 34,741,199, huku kibongo tunasema ni bilioni 94. Yani mpunga ule wa bilioni 94 unaambiwa uende ukaushindania kwenye mchezo ambao unaonekana ni rahisi, ila matokeo yake hauyajui. Wengi walikufa, na katika hao 456 mchezaji ambaye ni namba 456 tunamzungumzia Lee Jung-jae peke yake ndiye ambaye aliondoka na pesa hizo ambazo aliahidiwa kama atabakia mshindi pekee aliyebakia kwenye mashindano hayo ndiye ambaye ataondoka na huo mkwanja mrefu. Sasa kufuatia kisa hichi ambacho kilipelekea takriban nchi 94 kuweza kuitizama tamthilia hii kwa kiwango kikubwa na kuifanya kuwa ndio filamu iliyotizamwa ndani ya Netflix ndani ya muda mfupi na watu wengi takribani watazamaji milioni 42 na kutengeneza masaa bilioni 1.65 ndani ya wiki 4 tu za kwanza. Filamu hii inarejea tena kupitia teaser ama trailer iliyochapishwa na Netflix, imemuonesha salesman ama yule recruiter aliyekuwa anawakusanya wale member wa The Squid Game katika muonekano wa kujiandaa kwa ajili ya kwenda mtaani na kuanza kukusanya memba wapya ambao wanapaswa kwenda kushiriki hiyo The Squid Game namba 2, ambapo kwa safari hii inakwenda kwa jina la The Squid Game You Are Invited. Sasa je, character wa The Squid Game namba 1 ndio wale wale ambao watahusika tena kwenye Squid Game hii namba 2? Na je, sifa zitakuwa ni za wale wale ambao wana changamoto kubwa za kimaisha ama itaangalia upande mwingine? Na vipi kuhusiana na serikali kwa safari hii? Je, itaweza kudhibiti changamoto ya watu kupotea na kufariki kutokana na kushiriki mchezo huo? Mimi na wewe hatujui, tusubiri Disemba 26 mwaka huu. Netflix watatujibu yale maswali mengi ambayo tumekuwa tukijiuliza kuhusiana na The Squid Game. E bwana, it's your boy Shad Saidi Ngamilo. For more updates, stay ciao with Sisi na Wewe Media.
선생님, 저랑 게임 한번 하시겠습니까?